Young Africans sasa wameamua kuchukua hatua zaidi kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah. Feitoto ashtakiwa kamati ya nidhamu na Yanga. Uongozi wa klabu bingwa ya soka Tanzania Bara Young Africans umemshtaki Feisal Salum kwa kamati ya nidhamu ya klabu mchezaji wake huyo Feisal Salum Abdallah kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Wakati huo huo, habari zinasema kwamba upande wa mchezaji umeamua kuwasilisha malalamiko yake CAS, na huenda siku ya leo wakapelekewa taarifa kwa klabu ya Yanga kuhusiana na dhamira yao hiyo. Hii imekuja baada ya Feisal kushindwa kupata anachokiamini ni haki kutokana na maamuzi ya kuvunja mkataba na klabu yake, wakati klabu ikiamini Feisal ni mali yao kutokana na ushindi walioupata kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Mchezaji yeye anaamini mkataba unampa fursa na nafasi ya kuuvunja wakati wowote na kulipa fidia kama kifungu cha 17(4) cha mkataba kinavyosema. Young Africans kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameandika hivi: yahusu wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi juu ya tuhuma za makosa ya kinidhamu kwa kamati ya sheria na nidhamu na kuhudhuria kikao cha nidhamu. Tafadhali rejea kichwa cha barua hii. Kamati ya sheria na nidhamu ya Young Africans Sports Club imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa klabu inayo kutuhumu kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu kama yalivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ambayo imeambatanishwa kwenye barua hii. Unaelekezwa kuwasilisha utetezi wako juu ya tuhuma zinazokukabili kama zilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ndani ya siku 7 tangu tarehe ya barua hii na kutuma utetezi wako katika anwani ifuatayo: Young Africans Sports Club SLP 15202 Dar es Salaam. Email ni info@youngafricans.africa. Kamati pia inakuelekeza kuhudhuria kikao cha kamati ya sheria na nidhamu kitakachosikiliza mashtaka dhidi yako mnamo tarehe 24 Mei 2023 saa 4 kamili asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano ukiwa pamoja na mwakilishi wako iwapo utapenda kuwa na mwakilishi, ili kukusikiliza wewe pamoja na mlalamikaji na kufanya uamuzi juu ya tuhuma zilizokukabili. Fahamu kwamba kushindwa kwako kuwasilisha utetezi wa maandishi dhidi ya tuhuma zinazokukabili ndani ya muda uliotajwa au kutofika kwenye kikao kutafanya kamati iendelee na kikao bila uwepo wako. Wako katika ujenzi wa taifa. Charles G. Tumaini, Katibu Kamati ya Sheria na Nidhamu. Mambo ni mazito kwa upande wa Feisal hivi sasa. Young Africans wameamua waende kisheria zaidi.